Ukweli kuhusu imani iliyopo kwa watu juu ya ndege aina ya bundi. Bundi. Bundi ni aina ya ndege ambaye hula nyama, hufanya mawindo yao wakati wa usiku na kupumzika wakati wa mchana. Pamekuwa na imani kwa wengi kwamba bundi anapoonekana nyumbani kwa mtu, ni lazima kuna mtu atakufa. Ni lazima kuna mtu atakufa katika nyumba hiyo. Hivyo imewapelekea watu wengi kuwa na hofu kubwa sana juu ya kiumbe hiki cha Mwenyezi Mungu, na hivyo kukihusanisha na nguvu za giza ya kwamba ni lazima ametumwa na mchawi ili kuchukua roho ya mtu. Ukweli ni upi? Ukweli upo hivi. Bundi ana uwezo mkubwa sana wa kuvuta harufu ya mzoga kutoka mbali. Uwezo huu wa kunusa harufu unapita uwezo alionao binadamu wa kawaida. Hivyo, inapotokea katika nyumba fulani kuna mgonjwa mahututi ambaye seli za mwili wake zimeshaanza kufa, lakini mapigo ya moyo bado yanafanya kazi, bundi huweza kunusa harufu ya seli hizo, harufu ambayo binadamu hawezi kuihisi, na hivyo huvutiwa na kuisogelea kwa ajili ya kujipatia chakula. Ila hataweza kuingia ndani kwa kuhofia binadamu. Kwa kawaida binadamu hafi mara moja, bali hufa hatua kwa hatua. Zinaanza kwanza kufa seli za mwili, baadaye ogani mbalimbali za mwili. Ogani za mwisho kufa ni moyo, ikifuatiwa na ubongo. Hivyo bundi anapoonekana kwenye nyumba yenye mgonjwa mahututi, ni dalili kwamba mgonjwa huyo ameshaanza hatua za kufariki. Hata hivyo, uwezekano wa mgonjwa huyo kufariki siku za karibuni ni mkubwa mno. Inapotokea kwamba mgonjwa amekufa baada ya bundi kuonekana, tafsiri sahihi sio kwamba kifo kimesababishwa na bundi, bali ni kwamba dalili za kifo cha mgonjwa huyo zimetambuliwa na ndege aina ya bundi. Hivyo, cha kufanya sio kumtafuta mchawi, bali ni kuzidi kumkabidhi mgonjwa huyo katika huruma za Mungu kwa njia ya sala. Hofu ya bundi kama kiumbe chenye nguvu za giza ipo zaidi barani Afrika. Ulaya hawana hofu hiyo kabisa. Wao kumtazama bundi kama kiumbe cha Mungu, kiumbe cha ajabu. Wao kumtazama bundi kama kiumbe cha Mungu, kiumbe cha ajabu, na hivyo huvutika kukaribia kwa njia ya utalii, utafiti na hata ufugaji. Zipo mbuga za wanyama zinazofuga bundi. Sifa mojawapo ya bundi inayowavutia watalii wengi kumtazama ni ule uwezo wake wa kugeuza shingo kutoka mbele mpaka nyuma pasi kuhitaji kugeuka kwa kiwiliwili chake. Hivyo hatupaswi kuwaogopa, kuwachukia ama kuwatoa kasoro viumbe hawa wa Mwenyezi Mungu. Hawa ni viumbe wa Mwenyezi Mungu kama walivyo njiwa, kondoo, mbuzi, ndege wengine na kadhalika. Wao ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Hivyo kuongea vibaya juu ya bundi ni kuongea vibaya juu ya kazi ya Mungu, na hivyo kumpa shetani nafasi ili hofu izidi kutawala miongoni mwa watu. Kwa hiyo tunapowaona bundi, tuna wajibu wa kumpa Mungu sifa na utukufu kwa uweza wake kutoka kwake. Huyo ni bundi. Imesomwa nami Nadi Dadi Chari. Imehaririwa na kueditiwa na Icon Chagula.